Bwana asifiwe hapa Simoko. Bwana asifiwe tena. Salimiane kwa hewa, tusalimiane kwa hewa. Kumbe mmekuja wengi namna hii. Mmekuja wengi kabisa kwa sababu ya mapenzi. Mnapenda mbunge wenu. Huyu mnamuita Chuma Moto, Innocent Mugabe. Si mnaona yeye ni kiongozi wa kitaifa. Amenitoa huko Kibwezi. Jana akanipigia simu, akaniambia leo anataka kuchangia welfare group zake za hapa, na akaniambia kwa sababu ni rafiki lazima nifike. Nyinyi mnatukaribisha hapa kwenu. Si mnaona huyu Chuma Moto wenu ameleta Faruk? Si mnajua Faruk ndiye hapo karibu na rais? Huyu Chuma Moto ni fire si fire? Si mumeona pia ameleta pesa ya rais? Sasa ile mambo ambayo nataka niwaeleze mambo mawili. Kwanza, nyinyi watu wa hapa mlichagua vizuri sana. Huyu mbunge wenu mnajua ni msomi. Huko mbeleni alikuwa mwalimu wa chuo kikuu kule Pwani. Akachukuliwa pale akakuwa expatriate. Yaani kama wale watu wanaendanga kuchukuliwa nchi za ng'ambo, wanakuja kusaidia nchi kwenda mbele. Kaunti ya Mombasa ikachukua huyu kijana wenu kama expatriate, mtu mwenye akili nyingi, aende akawasaidie kujenga utalii kule Pwani. Ile utalii yote ambayo imejengwa Pwani, kaunti ya Mombasa, kaunti ya Kilifi, ile akili ilitumika huko ilitoka hapa kwenu, na ni ya huyu mbunge wenu, mpigieni makofi. Kwa hivyo niseme nisiseme, nimekuja kuwaeleza, unajua wakati uko na kitu, wakati uko na kiongozi, wakati uko na kakitu hapo nyumbani kwako, labda saa ingine hujui maana yake mpaka ile siku utaipoteza. Nimekuja niwaeleze kwamba huyu mbunge wenu Chuma Moto si kiongozi tu wa hapa Likuyani, ni kiongozi wa kitaifa. Na huko mbeleni kule tunaenda baada ya William Ruto kutoka katika uongozi wa Jamhuri ya Kenya mwaka wa 2032, ile Kenya itapangwa huko, huyu kiongozi wenu, mbunge wenu atakuwa ndani. God is good and all the time. Kwa hivyo mkitoka hapa, nataka mjue huyu mbunge wenu, ile Kenya itapangwa huko mbeleni, yeye Kenya inamumulika na atakuwa ndani. Kwa hivyo nataka niwaombe nyinyi watu hapa Likuyani, mchunge huyu Innocent Mugabe kama mayai, mumchunge kama mayai. Watu wakileta fitina muwaambie tunachika Chuma Moto. Watu wakileta fitina mseme Chuma Moto ni tamu ngapi? Chuma Moto ni tamu ngapi? Jambo la pili, watu wa nchi ya Kenya wanachagua viongozi kwa sababu ya maendeleo. Kweli si kweli? Nyinyi mlichagua rais, mkachagua mbunge kwa sababu mlitaka awafanyie maendeleo. Mnataka barabara ziwekwe lami, kweli si kweli? Mnataka vijana watafutiwe kazi, kweli si kweli? Mnataka stima ziunganishwe, kweli si kweli? Na pia mnataka kina mama na welfare group zao zichangiwe ndio waweze kujiinua kutoka chini kwenda juu, kweli si kweli? Hiyo ndio kazi William Ruto na Innocent Mugabe wanafanya hapa Likuyani. Nimesikia barabara hapa, kuna barabara mbili zinawekwa lami, kweli si kweli? Hapa affordable housing inafanyika. Hapa mambo ya markets pia inafanyika. Leo tuko hapa kwenu na tumekuja na pesa ya kusaidia kina mama. Wale wengine wote, niseme nisiseme, ambao wanapinga William Ruto na wanapinga huyu Innocent Mugabe, kazi yao kutoka asubuhi ni ukabila, kazi yao ni fitina. Ati wanasimama, niseme nisiseme, wanasema msichana, kijana wa hapa Likuyani, wa Western, wa Bungoma, wa Kakamega, wa Busia afai kusomea shule ya Mang'u, afai kusomea shule ya Alliance. Hapa Kakamega si muko na shule ya National School? Si Kakamega ni National School? Si Mukumu ni National School? Si inasomea watoto wa Kenya mzima? Na ni mtu mjinga namna gani? Mjinga kupindukia. Waswahili wanamuita barathuli, mjinga kupindukia, mwenye anaweza kusema watoto wa Western wasiende kusoma Mang'u. Huyu mtu niseme nisiseme, huyu mtu nilimfukuza kule bungeni, nilikuwa nafikiri tumemalizana na yeye, kumbe nilikuwa namfukuza kwa ofisi ya Deputy President akuje kusumbuana na watoto wadogo wadogo, watoto wa shule ambao hata hawapigi kura. Jameni, hii ni kisirani gani? Umeshindwa kusumbuana na wale ambao mnashindana kura na wao. Umeshindwa kusumbuana na William Ruto, umeshindwa kusumbuana na Mutuse, umeshindwa kusumbuana na huyu Faruk, umeshindwa kusumbuana na Chuma Moto. Sasa umeanza kusumbuana na watoto wadogo, innocent kids ambao hata hawaelewi mambo ya siasa. Huyo ni mtu amelaaniwa, hajalaaniwa? Huyo ni mtu amelaaniwa, hajalaaniwa? Nataka niwaulize nyinyi watu ya Likuyani, mnataka kutembea na watu wamelaaniwa ama mnataka kutembea barabara ya baraka?
Barabara ya Baraka ndio mnataka? Mnataka siasa ya fitina ama mnataka siasa ya maendeleo? Mnataka siasa ya chuki ama mnataka kuleta stima katika vijiji? Wale wanasema wanataka maendeleo, wanataka ukabila, wanionyeshe kwa mkono, wanionyeshe kwa mkono. Ndio maana tunasema, mnanisikiza watu wangu, ile two term tunasema ni two term ya maendeleo. Ile two term tunasema ni two term ya kushikanisha Wakenya wote. Ukiwa Western, ukiwa Ukambani, ukiwa Pwani, ujisikie wewe ni Mkenya na hakuna mtu anakubagua. Mnataka hiyo Kenya ama mnataka Kenya ya ukabila? Halo? Ndio nataka niwaulize harambee. Hebu munionyeshe vizuri, wako wale wako Nairobi, wako Nairobi wajue ni two term, two term. Likuyani mumesema ni two term. Likuyani mumesema mtapigia William Ruto. William Ruto mtampigia kura? Si ni jirani yenu hapa tu Turbo? Na si mnajua mrembo alitoa hapa? Kwa hivyo ni mtu yenu. Kwa hivyo mtampigia kura na mtamwombea kura. Na hao wengine wakikuja muambie tushaamua. Tushaamua ama hatujaamua? Tumeamua ama hatujaamua? Sababu hata ukiangalia bure kwa macho, hata ukiangalia bure kwa macho, hata kama hujasoma sana, uangalie William Ruto, ile akili ako nayo, ile maono ako nayo, vile anapenda Wakenya, kila mahali anatumana kina mama wasaidiwe. Hao wengine ni watu gam. Ati kazi yao William Ruto akitoa pesa wanasema ni kidogo. Wewe kama William Ruto ametoa kidogo, si utupee mingi ama namna gani? Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Turudi hapa tena ama tusirudi? Mnataka turudi hapa tena? Na mimi mkiniangalia si mnaona niko sawa? Hivi nimesimama si mnaona tuko sawa? Hata mkinipanga hapa si hata nyinyi mnaweza kuwa watu yangu. Mtanitafutia kitu hapa nikae sawa sawa? Hata nikuwe na sababu ya kurudi hapa tena. Wale wanasema Mutuse arudi hapa tena, Mutuse arudi hapa tena. Hii tumeanza tukiongozwa na Mheshimiwa Faruk, ni safari ya kutembea katika nchi yetu ya Kenya yote. Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Hii tumeanza, nirudie tena, tukiongozwa na Mheshimiwa Faruk, ni safari ya kufukuza wakabila katika siasa ya Kenya. Ni safari ya kufukuza wale watu ambao wanaleta siasa ya kusema ati one term, ati nini, tunawafukuza wote. Nyinyi mnataka tuwafukuze katika siasa ya Kenya? Mnataka tuwapeleke retire? Mnataka tuwapeleke retire? Wale wanasema tufukuze wakabila katika siasa ya Kenya, asanteni sana na Mungu awabariki. Nikifika Kibwezi nisalimie watu wa Kibwezi. Asante sana, na mimi nimewaletea shilingi 100,000.
Aya, huyu anatosha ama atoshi? Mnasema akuja hapa hapa Sinoko mashinani, na mnamhakikishia huyu Innocent Mugabe ni tu. Hebu muoneshe mkono namna hiyo. Na pia nyinyi mnamwombea huyu muungwana ashinde kule Kibwezi, aungane na Wakenya, awache ukabila. Huyu ndiye alimaliza ukabila Kenya. Nataka tumpigie makofi ya shangwe, eh? Na nyinyi niwaulize watu hapa Western, mnaona huyu kijana na Kalonzo Musyoka tukiweka pale, nani atashinda? Si huyu atashinda? Baada ya William Ruto akiungana na Mugabe, uongozi ifika hapa magharibi na kina hawa, si Kenya itaenda mbele? Wapi wanasema Kenya iwe moja? Kwa makofi niangalie. Wacha niite kijana anaitwa John Bwire. Hebu mshangilie John Bwire kutoka kule Taita Taveta. Hey, weka mkono namna hiyo. Hivyo, very good. Itafika huko Taita Taveta hiyo mkono. Hey. Weka hapa mkono vijana. Very good. Hey. Wapi shangilia yeye chuma moto? Asante sana.
Sinoko hoye! Hapana, sijasikia Sinoko.